Leo ni siku special sana kwa msanii kutoka lebo ya WCB, namzungumzia msanii Diamond Platnumz, kwani anatimiza miaka 30 tangu aletwe katika uso wa dunia na mama yake mzazi. Hata hivyo, historia ya Diamond imejaa huzuni pamoja na mchungu mkali, kwani babake mzazi Mzee Abdul aliamua kuwatenga pamoja na mama yake kipindi hicho na kuamua yeye Diamond pamoja na mama yake kuhamia katika nyumba ya bibi yake maeneo ya Tandale. Huko ndipo alikopewa makazi yake na ndipo Diamond alipokulia. Hata hivyo, leo msanii kutoka lebo ya WCB pia namzungumzia Rayvanny Boy Kinyago kutoka Mbeya ameamua kumshtua Diamond kwa ujumbe mzito alioandika katika Instagram account yake. Ujumbe wenyewe unaonukuu kama ifuatavyo: Mungu alikuchagua ukawe kiongozi. Kiongozi hana tofauti na dereva wa gari, yani abiria anaweza kulala usiku kucha, yeye alali kuhakikisha mnafika salama mnapoenda. Umesaidia wengi sana na bado unawasaidia wengi sana, lakini pia wapo wanaotamani msaada wako pia. Wewe ni kiongozi, kutukanwa, kudhalilishwa, kusimangwa, kuonekana una matatizo sehemu yako ya kazi, maana lawama siku zote ni za kiongozi, yani yule anayekaa mbele siku zote ni wa kulaumiwa tu. Naomba mtangulize Mungu katika mawazo na kila ulifanyalo, maana binadamu sio wote wanaopenda mafanikio yako. Naamini wengi wanakupenda, hata wanaokutukana wanakupenda, hata ambao watu wanahisi ni maadui zako bado wanakupenda sana. Matatizo unakutana nayo, naomba yasikukatishe tamaa na kukuvunja moyo wa kusaidia wengine. Happy birthday Big Diamond. So huo ni ujumbe ambao msanii Rayvanny ameamua kuandika leo asubuhi kupitia Instagram account yake. So kama una swali au una lolote, usisite kucomment chini ya video hii. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Skendo TV, tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe ili kuwa kwanza kupata habari zetu kwa wakati. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.